Life Fitness.
Kidogo nimefanya tu mistake kidogo, amenipata hiyo punch moja, na hiyo ndio before nirudi sawa, amenipiga tena ingine, hivyo ndio game ikaisha. Hiyo kwa kweli tumeshindwa kuvumilia. Yeah. Mpinzani wangu hakuwa mpinzani mbaya sana, ni mpinzani mzuri. Ndio maana hata nimekuja nikacheza naye juu pia mimi ni mzuri. Sisi wote tulikuwa na tunaringana yani. Kwa uzuri sisi wote tuko level moja. Matokeo yake nimeshindwa 3, nimeshinda kwa Tanzania hiyo ni kama 6. Nimepiga Tanzania, nimepiga Bonabucha ameritire, nimempiga ameritire Kenya.
George Bonabucha
Nikapiga George Bonabucha ameritire, nimempiga Kenya akaretire. Nikakuja tena hivi Abedi Sugu ameritire pia. Chenye kinachofuata ni mazoezi kwa wingi na nirekebishe kosa kama hili. Sijaifanya kosa kama hili. Leo imetokea tu kama mistake kidogo. Hii sasa ndio na work nayo hii sasa. Rematch kwa sasa hapana.
kwamba mpinzani wako uwezo wake ni mkubwa zaidi.
Si kwamba ni mkubwa zaidi, hapana.
Yaani kama uhitaji rematch hapo, mpinzani wako ni uwezo wake ni mkubwa.
Nataka mkubwa zaidi, nataka mkubwa zaidi yake. Juu pia mimi ni mkubwa na mazoezi
Malizana naye kwanza yeye,
tushamaliza. Yeah.
lakini amekupiga.
Yeah, leo ameshinda. Sawa, tutakutana tu.
Kwangu ilikuwa fight. Sio bondia, sio bondia mnyonge kama watu wanavyomchukulia. Na ndio maana raundi ya kwanza umeona nimecheza siku, yani nilikuwa namsoma. Kwa hiyo raundi ya pili nilipomuona, lakini sio bondia wa kawaida, ni bondia mzuri. Ila mimi naamini kwenye maandalizi kwa tushamsoma, kwa hiyo ilikuwa kazi nyepesi. Mimi nilimwambia kwamba si watu sasa hivi tunalomba, tunakunywa mpaka uji wa mgonjwa. Kwa hiyo ndo alichokiona, ndio maana umeona sikutaka mambo yawe mengi, nilipomsoma nikaona anapigika. Yaani hata angetaka kuinuka pale aendelee, mimi nafikiri angemkuta makubwa zaidi, kwa sababu hapa nipo kama chuma brother. Kwa sababu kuna kitu kakiona labda kwangu kigumu. Si unajua mechi mtu unaomba kulingana na fight ya kwanza. Ukiona fight ya kwanza kwamba da kanipiga sawa, lakini kanibahatisha. Sasa huyu kaona kabisa kwamba da huyu mtu sio mtu mzuri. Yeah, matarajio mtegemee mambo mazuri, kwa sababu lengo sio hapa tu, lengo kufanya vizuri hata tukitoka, lengo pia tuje kuwa mabingwa, lengo pia tuje kubadilisha maisha yetu. So bado tunaendelea na mazoezi, bado tunaendelea na kazi kazi.
Unajua kwa sababu gani? Yaani jana Saidi aliongea kitu akamwambia Watanzania sasa hivi tuna uchungu sana, tunakula hadi uji wa mgonjwa. Tunakunywa mpaka uji?
Ndio mpinzani hahitaji rematch.
Sasa si ndio maana uji wa mgonjwa, sasa mgonjwa sasa anakufa. Ukinywa uji wa mgonjwa, mgonjwa anafanya nini sasa? Mgonjwa anakufa, kwa hiyo keshakufa. Hiyo tena hataki tena tali mechi. Anajua kilichomkuta pale. Kwa hiyo tunaahidi kitu kwamba sio huyo tu, sio Kimario tu. Ila Kimario kwamba alikuja hapa alimpiga Zugo, sisi tukaona hata sio kweli. Aje kutuzalilisha hapa kwetu. Tukasema sisi tunamtaka wewe ambaye alompiga Zugo. Na kwetu tumefanikisha, tumempiga. Na bado tutawasaka wengine ambao waleta dharau Tanzania, tutawataka tena.
Kuna watu wameleta dharau Tanzania.
Yaani wanaopiga ndugu zetu Tanzania hapa, sisi tunawataka sana. Tena tunawataka tena, Saidi ndo anawataka kila siku, anambia kocha, mimi nataka wale ambao waliwapiga Watanzania wenzangu, mimi nataka nilipize kisasi. Na kweli kisasi cha kwanza kimeanza. Sawa? Tunasubiri kingine, kibarua kingine tutakachopewa. Yaani sijui kama atafika hata raundi ya kwanza. Sisi hatumchagui bondia, hatumtaji jina bondia kwa sababu tutampa high level yeye, si ndio? Kwa sababu kumbukumbu yetu, kama kumbukumbu unaikumbuka, B Combination ndio watu wa kwanza kuweka zebra katika barabara ya vumbi, kama mna kumbukumbu. B Combination ndio watu wa kwanza kuweka zebra katika barabara ya vumbi. Na nyinyi mmeona.
No,
Sasa hivi tunataka tuweke mataa kabisa kwenye barabara hizo za mavumbi.
mpinzani alikuwa kama pilipili hoho tu kubwa, lakini hawashi.
Asante sana.
Asante sana.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.